Kwa jina naitwa Dor Mohamed Issa, mstahiki meya wa jiji la Mbeya. Leo lote nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kujalia leo kuwa na mkutano mkubwa wa viongozi wetu wakuu wa Chama cha Mapinduzi na kuwepo katibu wetu mkuu Comrade Daniel Chongolo na viongozi mbalimbali wa chama, mawaziri ambao wameweza kuzungumzia swala la bandari. Sisi kama viongozi wa chama sasa au viongozi wa Chama cha Mapinduzi, wajibu wetu kwanza kulisemea hili swala kwa manufaa, kwa sababu limekaa swala la kimaslahi, swala la kimanufaa kwa nchi yetu. Kwa mfano, unaambiwa kwa mahesabu ambayo ametoa pale, na wote walikuwa ni wasomi, kwa sababu spika msomi, Mheshimiwa Mkumbo, Kitila Mkumbo msomi. Kwa hiyo wamezungumza kwa data, na ukiangalia mkataba huu una maslahi kubwa kwa nchi, kwa sababu hatuwezi kuwa kila siku ombaomba. Lazima ifike mahali tuwekeze, tutokane na haya mambo ya kuombaomba kwenye bajeti, kwa sababu tukiwekeza tutapata trilioni 27 ambayo ni nusu ya bajeti ya kwetu ya nchi yetu. Kwa ni jambo ambalo linatakiwa sasa tulishadadie, na mimi naomba sasa kama serikali wasipige mark time, yaani sasa waende moja kwa moja, jambo walichukua haraka, kama ambavyo katibu mkuu kasema walifanyia haraka, ili jambo lifanyike kwa haraka, ili liwe watu waache waendelee kusema, kwa sababu watu hawawezi kusema kukosa kusema. Jambo hilo wanataka kulifanya zuri siku zote duniani, lazima watu watasema, watu wanataka kupiga mawe, watu wanataka kushauri tofauti. Lakini kwa namna ambavyo leo viongozi wamechambua na kulieleza hili jambo lina maslahi kubwa sana kwa taifa letu, litaongeza ajira, litaongeza msisimko wa biashara kwenye mambo ya usafirishaji, kwenye reli zetu, kwenye malori ambayo wananchi wetu wataongeza ajira, lakini vile vile hata kwenye bandari tuongezeka ajira kwa namna ambavyo wametuambia, kwa jambo ambalo la kulichangamkia haraka. Serikali naona saa hizi sio swala la mark time la kungojea tena maushauri. Saa hizi waingie kazini, wapige kazi mbele, tuondoke hapa tulipo.